Meshack anasema siku ya leo tunasonga mbele. Meshack anasema nilipata nafasi ya kukaa nyumbani kwa kipindi ambacho nimeenda kwa sababu niliwakumbuka sana. Likizo nyingi na kuwa nipo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sikupata nafasi muda mrefu wa kufika nyumbani. Nafasi hii ya kufika nyumbani niliitumia vizuri sana kabisa. Nilikaa nyumbani na familia. Meshack anasema siku za kurudi zikakaribia. Lakini wakati ninarudi, kwa siku zote ambazo niko hapa nyumbani nimekuta vitu vingi vimebadilika. Yaani mambo mengi yamebadilika. Cha kwanza, mama amekuwa ni mtu anayemsikiliza zaidi huyu mgeni, yani huyu dada ambaye yupo humu ndani. Meshack anasema yani nyumba imebadilika. Unajua baba yetu sisi ni baba ambaye ana upendo lakini pia ni mpole. Yani mambo mengi baba ni mtu wa kuyakubali kwa sababu si mtu wa kushinda nyumbani kwa sababu ya shughuli zake. Kwa hiyo Meshack anasema ratiba nyingi za hapa nyumbani zimebadilika. Kwa mfano, sisemi vibaya, ni vizuri kila kitu tukamtanguliza Mungu. Lakini Meshack anasema hapa nyumbani panafanyika ibada za mara kwa mara. Yaani asubuhi mama anasema dada anataka watu wote tukutane hapa sebuleni. Basi tunasali. Yani tunasali, na hizi ni nyakati ambazo baba anakuwa ameshatoka. Na baada ya hapo basi ikifika majira ya usiku, ya jioni, mama anasema lazima ifanyike ibada. Hatukatai, pengine ni kitu kizuri kabisa, lakini naona ni moja ya vitu ambavyo nimevikuta, na hivi vitu ambaye anaviratibu, mtu ambaye anaviendesha ni huyu dada ambaye mama anasema amempata kwenye kanisa ambalo mama yeye anasali na yuko hapa kwa ajili ya kusaidiwa. Ndio. Meshack anasema basi mimi nilijiandaa kwa ajili ya kurudi katika masomo yangu. Maneno mazuri ambayo baba ameniambia ama wazazi wote kwa pamoja ni kwamba nikasome, nizidi kupambana. Ndio. Meshack anasema. Lakini nakumbuka siku ambayo ndo naondoka natoka nyumbani, narudi chuo. Naikumbuka sentensi ya mama. Mama aliniambia kitu. Akaniambia, Meshack, nataka Mungu akutunze, akulinde, akuongezee maarifa, akuongezee, akukuze katika kimo na maarifa. Lakini mwanangu Meshack, nenda ukatulie, ukawe mpole ukimsikiliza Mungu. Najua huko mjini kuna mabinti huko. Usitoke kwenye kusudi mwanangu, usije ukatolewa kwenye kusudi. Tayari wewe ni kijana wa Mungu, lazima utulie. Ukishapata elimu yako, usubiri Mungu akupe dada, akupe binti, akupe mwanamke anayetoka kwake, anayetoka kwa Mungu. Usiende kuhangaika huko ukatuletea wa Dar es Salaam wanaokuja hapa wamevaa kiajabu ajabu. Sitaki. Tumekutuma ukasome, sio kwenda kutuletea mwali. Hatutaki. Umenielewa baba? Nikamwambia mama ndio, nakuelewa, lakini bado sana huko mama, sijafika huko. Kinachonipeleka mimi ni masomo. Haya mengine mama ni bado sana. Mama akasema mimi najua utasoma siku zote. Si lazima kuna wakati uanze kufikiria maisha mengine. Yaani unapoendelea kusoma, unapomaliza, unakuwa baba. Sisi tunategemea kupata kitu ambacho kipo ndani ya kusudi la Mungu. Nikamwambia sawa mama. Meshack anasema mimi nilifunga safari kweli, nilizungumza na mpenzi wangu Mwanamke ambaye ninampenda sana katika moyo wangu. Nimemweka nafasi nzuri katika moyo wangu, nampenda sana, anaitwa Nasma. Nikafunga safari nikafika Dar es Salaam, na baada ya kufika, kwa sababu nimetumia muda mwingi kwa kuwepo huku nyumbani, na mpenzi wangu Nasma alipata matatizo ya kufiwa na mama yake. Kwa nilipofika tu nilipata nafasi ya kuonana na Nasma. Nilipofika Dar es Salaam, alinipokea vizuri sana, naikumbuka siku hii. Meshack anasema Nasma alinipokea natokwa na machozi. Anasema hatimaye faraja yangu imerudi. Meshack, nilikumisi, nilikukumbuka. Hakuna mtu anayeweza akasema na mimi, akazungumza na mimi mara mbili. Nimepata shida. Nikamwambia pole. Lakini tumekuwa tunawasiliana hata kama niko mbali, tumekuwa tukiwasiliana kupitia simu. Sidhani kama kuna changamoto kubwa ambayo umeipata ya kunikosa mimi kuwa mbali na wewe, kwa sababu pale tulipokuwa tukisaidiana tu misaada iliendelea. Kitu gani kingine ambacho kilikuwa kinakupa tabu? Meshack anasema Nasma kaniambia uwepo wako kwangu ni wa muhimu sana. Sasa watu ambao wamebaki katika moyo wangu ni watu wawili. Nikamwambia kivipi? Tumebaki watu wawili kivipi? Nasma kanambia, Meshack, nilikuwa na mama. Mama hayupo. Umebaki wewe pamoja na babangu. Mmebaki watu wawili. Meshack mwenzako, mimi natazamwa. Mdogo wangu ananitazama sana. Kupitia mimi yeye pia afanikiwe. Nikamwambia usijali. Ngoja turudi katika masomo, mambo mengine yataendelea. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Meshack, ikiwa leo ni siku ama sehemu ya tatu ya maisha ndugu yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema tuliendelea na mapambano ya kusoma kwa bidii, lakini sisi ni watu ambao tunapendana. Tunapanga mipango mikubwa mikubwa. Yani tunaweka mipango mikubwa mikubwa, mimi na mpenzi wangu Nasma. Meshack anasema nazingatia haya katika safari ya maisha yangu. Hii siku ni siku ambayo tulitoka watatu, mimi, mpenzi wangu Nasma na rafiki yangu Rajabu. Meshack anasema tulipotoka hapa ni sehemu tumeenda kwa ajili ya kufurahi. Meshack anasema tulipofika hapa nikamwambia Rajabu, unajua hapa sasa ni sehemu ya kufurahi. Wewe uko mwenyewe, mimi niko na Nasma. Huoni kama itakupa tabu? Muite tu, kama yupo shemegi yetu muite. Muite, muite tu, tunywe pamoja, tufurahi pamoja. Muite. Meshack anasema Rajabu akanambia, hapana, mimi sina shida. Meshack anasema Rajabu akacheka, akatabasamu, akaniambia unajua mimi nipo hapa kama bodyguard wenu. Yaani mimi niko hapa pia, tunaita lugha hizi za kimjini chawa. Yani kama chawa wenu, kwa niko hapa. Hakuna mtu ataifanya lolote baya. Nyie kuleni maisha. Enjoy. Nikamwambia sawa, lakini ukihisi upweke muite. Mimi nitagharamia vinywaji. Tuko hapa kwa ajili ya kufurahi bwana. Ndio. Meshack anasema muda ulizidi kusonga wakati tuko hapa tunafurahi kabisa, yani tunafurahi pamoja. Lakini nakumbuka dakika ziliposonga wakati tuko hapa tunafurahi, Meshack anasema mpenzi wangu Nasma alisema anakwenda uwani, yani anakwenda uwani mara moja. Nikamwambia sawa. Kwa tuliendelea kufurahi hapa. Kitendo cha Nasma kunyanyuka kwenda huko uwani aliponiaga, nakumbuka Rajabu akaniambia kitu. Rajabu akaniambia, Mshikaji wangu, kitu ambacho utakachokosea katika maisha yako, nakwambia tena, huyu mwanamke sio poa, hakufai. Naona mnapanda viwango, yani mnakwenda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Sio poa. Nimeelezwa mlikofikia saizi, mmefikia pakubwa sana, lakini huyu sio wa kuoa. Kama tunakula bata, tule bata, tuenjoy, tupige picha, tufurahi, lakini Meshack, huyu sio mwanamke wa kuweka ndani. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasubiri mtu aondoke ndo uzungumze habari zake, tena habari zake mbaya? Meshack anasema Rajabu akaniambia nikwambie kitu. Mimi nipe nafasi. Nipe nafasi niende huko alikwenda. Nikamwambia mnaendaje wawili? Yaani nikupe nafasi uende uani? Yaani uende alipoenda mpenzi wangu? We chizi, we ni kichaa. Meshack anasema nilichukia kweli. Unajua mimi sielewi anamaanisha nini Rajabu. Nikamwambia Rajabu, mimi sikuelewi. Yaani amekwenda uani, wewe unamfuata kama nani? Unanikwaza. Nikamwambia Meshack, itakupa wakati mgumu mpaka uje unielewe na maanisha kitu gani. Utakuwa umechelewa. Nipe nafasi Meshack, nipe nafasi. Nikuletee kitu hapa, nikurekodia hata kwa simu. Watoto wa mjini au waizi waizi hawa. Meshack anasema sijui bwana, msinichanganye. Meshack anasema hizi ni nyakati ambazo tayari nilikuwa nimeshaanza kupata kinywaji. Kweli Rajabu dakika chache sana baada ya kuzungumza na mimi sentences, Rajabu alisimama, yani aliondoka hapa. Na baada ya muda Meshack anasema Rajabu, yani kabla Rajabu hajarudi, mpenzi wangu alirudi. Sasa mimi siku calculate muda, yani sikupiga hesabu ya muda ambao ukatumia muda gani, kwa sababu hapa kwanza ni vibe, ni sehemu za kelele za starehe, tunakunywa vitu hapa. Kwa hiyo mimi akili yangu tayari ishaingia kwenye kinywaji, ila najua tunachojua ni kwamba ametoka na amerudi, na sentensi ambazo Rajabu amenieleza. Basi Meshack anasema wakati niko hapa nimetulia, na baada ya muda kweli Rajabu akarudi. Tulifurahi, ilikuwa ni siku ya kufurahi pamoja, tulienjoy sana. Na hata muda ulipofika, basi mimi nilimpeleka mpenzi wangu sehemu ambayo anapumzika, yani katika hostel zao, na mimi nikaenda kupumzika. Mimi ninapumzika ama ninakaa pamoja na Rajabu kwa hapa kichuo chuo, katika hosteli niko pamoja na Rajabu. Kwa hiyo tupo katika mazingira, tupo katika hizi hostel na maisha yanasonga mbele. Meshack anasema palivyopambazuka tu, nakumbuka sana siku hii palivyopambazuka, basi Rajabu akaniambia pamekucha. Usiniambie kama utaamka na akili zako za jana. Jana ulipiga vyombo mshikaji wangu. Meshack, ulikunywa sana jana. Nikamwambia ni katika kuweka akili sawa. Najua sehemu ya kustarehe lazima uendane na sehemu ilivyo, mazingira ya sehemu. Sasa ulitegemea pale tuende kuimba? Kama ni sehemu ya kuvibe, ya kunywa tunakunywa. Nikamwambia kweli. Rajabu anasema, Meshack anasema Rajabu akaniambia kweli. Sasa nataka nikuonyesha kidogo tu. Nikamwambia unionyeshe nini? Meshack anasema Rajabu akaniambia hapo ndipo ambapo unakwama. Nisikilize basi kwanza. Meshack, mimi nakusaidia, umekuwa mshikaji wangu sana. Nataka nikutoe kwa dada wa kitapeli hawa. Meshack anasema nikamwambia Rajabu, utaniambia vyote, lakini sio swala la kuachana na Nasma. Meshack anasema Rajabu alitoa simu yake akanionyesha picha Yani picha za usiku ule ambapo tulipotoka. Nakumbuka Rajabu akanionyesha picha ambayo alimpiga picha, yani mpenzi wangu, yani mwanamke wangu Nasma, akiwa amesimama na mtu, yani wamesimama kabisa hivi wanazungumza. Nasma anampa simu, yani Nasma anampa simu huyo mtu. Sasa hizi ni picha, kwa hiyo zimepigwa picha, huyu kapiga picha haraka nyingi nyingi sana. Kampiga picha akiwa anatoa simu, kapiga picha akiwa anarudishiwa simu, kapiga picha mtu kama anaandika labda ni namba kwenye simu ya mpenzi wangu, yani Nasma. Ndio mazingira kama haya. Nikamwambia hizi picha zina maana gani? Meshack anasema, Rajabu akaniambia ndio maana nimekuonyesha yule mpenzi wako Nasma umempenda, ndio sikatai, lakini hebu fanya kupita kama wengine wanavyopita. Wazo la kumfanya akawa mke, futa futa, Meshack, futa, ona ona. Nikamwambia kwani mtu kama kampa mtu simu, huwezi jua alikuwa anafanyia nini simu yake. Meshack anasema nikawa siamini vitu ambavyo naelezwa, pamoja na kwamba nimeona picha. Nakumbuka sentensi Rajabu alioniambia, akaniambia kweli sasa ninaamini. Ninaamini mapenzi ni upofu. Yaani nimekuonyesha picha Meshack, picha hizi. Uone mpenzi wako alivyokuwa amebananishwa na njemba lingine, anagawa namba. Wewe unaniambia kwamba kama anampa simu ni kitu cha kawaida. Ina maana huoni kwamba anatoa namba, baada ya namba nini kinaendelea? Meshack anasema, nikamwambia sitaki kuweka mawazo mabaya kwa Nasma, wacha mimi nitamuuliza. Meshack anasema, Rajabu akaniambia na utakapomuuliza naomba usinitaje kwenye mambo yenu, mimi nakusaidia, na hii itakuwa ni mwanzo na mwisho. Sitazungumza chochote kuhusu Nasma, sitaongea chochote kuhusu mapenzi yenu, wacha maisha mengine yaendelee. Mimi nimekuambia tu kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, vitu vingi unanisaidia kama mtu wako, kama mshikaji wako hapa mjini na ungaunga sana, vitu vingi unanitoa. Asema na kuonea uchungu mshikaji wangu, sio kaingia pabaya, maana tunaishi geto moja kama washikaji, kama ndugu. Lakini kama unaona na kuingilia kwenye mambo yako, haina noma, sitazungumza chochote. Fresh. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Meshack yale ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Meshack anasema,
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Meshack anasema basi tuliendelea na masomo na ikafika wakati nyakati zikasogea ambapo tunakamilisha, na tunapokamilisha basi mara zote mpenzi wangu Nasma ananiambia sasa tunaenda kukamilisha. Nikamwambia ni kweli. Ananiambia kwa kipindi ambacho tumekamilisha masomo yetu sijui nitakuwa nafanya nini. Nikamwambia wewe unawaza kufanya nini? Unataka kufanya nini? Meshack anasema Nasma akanieleza. Akaniambia mimi natamani kufanya biashara. Natamani sana nijiajiri, nifanye biashara wakati nasubiri mambo haya tena, unajua ya kuajiriwa. Wako wahitimu wengi sana katika vyuo vingi, wote tunasubiri kazi, lakini mimi natamani nipate kitu cha kufanya. Mpenzi wangu Meshack, nikamwambia kama nini sasa, unataka kufanya nini? Meshack anasema, Nasma akaniambia natamani kupata duka, yaani kama nikipata mtaji nifungue mambo ya vipodozi. Ninao marafiki zangu wengi, nafikiri unawajua Meshack. Ninao kundi kubwa la watu la marafiki, naamini kitu ambacho nitakifanya Nitapata wateja wengi, niuze vipodozi, niuze vinguo hivi, wadada wanavipenda sana, viatu. Nitafurahi. Ninaweza kufanya hii biashara, ninaweza kabisa, kwa sababu nina mawasiliano makubwa na watu. Meshack anasema nikamwambia basi itabidi tuangalie mtaji wake ni kiasi gani, isiwe tu vitu vya wanawake, na mimi pia niweke vitu vya wanaume kama vinguo vya wanaume, t-shirt na vinginevyo, ambavyo tutachukua frame moja, tutajichanga. Nasema kwamba wakati nakupa mtaji uweke vya kwako vya kike, nitaongeza mtaji uweke na vya kiume. Tutazamia hapo. Unaonaje? Unaonaje mpenzi wangu? Meshack anasema Nasma alifurahi akasema, jamani, wow baby, yani una mawazo mazuri. Tutauza. Unajua watu wengi saizi ambao tunamaliza nao, wao wataenda kukaa wakitegemea kupata ajira, kusubiri. Mambo ni mengi, maisha ni magumu, lakini sisi tumefikiria wazo zuri sana la kujiajiri wenyewe, litatutoa na taratibu. Hata wewe pia utakuwa sio, hautakuwa unategemea tena nyumbani, kwa sababu biashara itatufanikisha. Nikamwambia ni kweli, wacha mimi nitasema nyumbani. Meshack anasema nikamwambia mpenzi wangu Nasma nitazungumza na familia nyumbani, yani kwao, yani kwetu. Meshack anasema naamini kabisa pesa ambazo Nasma amenitajia kama ni mtaji ni pesa kidogo nyumbani, nitapatiwa na nitafungua biashara. Hii ni kwa ajili ya mapenzi, ninampenda pia, lakini pia ninafanya haya nikiamini biashara hii tunakuwa wawili, mimi na mpenzi wangu Nasma, katika duka letu la mambo ya nguo na mitindo na mambo ya vipodozi. Meshack anasema nilizungumza nyumbani, niliwasiliana nao kwa sababu ndipo ambapo hata nyumbani walinieleza sasa unakamilisha, unarudi hapa nyumbani. Nikamwambia kabla sijarudi nyumbani, nimeona fursa huku Dar es Salaam, natamani nijitafute, nijipambanie huku huku, nisikubali kurudi nyumbani kizembe. Babangu alifurahi akasema ni wazo zuri, kama umeona kuna fursa, kuna kiasi cha pesa ambacho unakihitaji kitakusaidia wakati ukijitazamia mambo ya ajira haya, basi ni vizuri, maana kujishughulisha ni kitu kizuri kuliko kukaa nyumbani kusubiri tu chai ya asubuhi hapa. Nikamwambia ni kweli baba. Meshack anasema kweli kiasi cha pesa, kiasi kikubwa tu kikawekwa kwenye akaunti yangu, kitu kikasoma. Na hapa nazungumzia ni kiasi kikubwa cha pesa kwa sababu nakumbuka niliwaambia pia tukishakamilisha hapa tunafanya mahafali, kwa hiyo kuna kitafrija ambacho tutafanya. Kwa vitu vyote hivi baba aliniwekea kiasi kikubwa tu cha pesa, na kweli tulifanya mahafali ya kuhitimu, na baada ya hapo moja kwa moja mimi nikawekeza sasa katika biashara ambayo mpenzi wangu Nasma anasema ni biashara ambayo yeye inambariki na tunamudu kufanya. Meshack anasema tulipata sehemu, tulipata frame tukachukua, na upesi tukanunua vitu, tukaanza biashara, tukawa tunauza vipodozi, nguo za kike na nguo za kiume kabisa. Meshack anasema mpenzi wangu Nasma akawa ndio msimamizi, kwa maana ndo anakaa hapa, na kwa sababu tumemaliza mambo ya chuo, basi mimi nilitafuta chumba, kwa maana ya kupanga chumba cha kuishi, na wakati huu Nasma yeye akawa anatokea nyumbani kwao. Kwa mimi nikawa nimetafuta chumba changu na kaa zangu, lakini ni chumba ambacho Nasma ana uhuru wa kuja muda wowote, kwa sababu sasa huyu ni mwanamke ambaye tuko naye kwenye mipango na ni mwanamke sahihi kwangu na tuna mipango ya kufunga ndoa. Haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Meshack.
Meshack anasema siku zikasonga, kweli biashara inatembea, yani tunaona kwa sababu ya chaneli alionayo mpenzi wangu, ni kweli ana watu, ana watu sana, yani sana sana, biashara inazunguka, wala si tu ya kike, yani hata nguo za kiume nyingi mpenzi wangu anauza sana yeye. Na watu wengi mara nyingi napowakuta hapa, mpenzi wangu ananiambia hawa ni wateja wa kiume, wa kike, wote ananiambia ni wateja kabisa. Meshack anasema nakumbuka siku moja bado Rajabu hajakata tamaa kunielezea habari mbaya mbaya za Nasma. Naikumbuka siku hii Rajabu alinipigia simu nikiwa nipo zangu geto, yani katika chumba changu mimi nachoishi. Rajabu akanipigia simu akaniambia uko wapi mshikaji wangu? Nikamwambia nipo zangu magetoni. Vipi? Rajabu akaniambia bwana, kinachoendelea pale ofisini kwako sio kitu poa. Nikamwambia kwa nini? Wameiba? Akaniambia hapana. Nataka taratibu utoke uende pale pasipo kumpigia simu Nasma. Wewe nenda tu. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje bila kumwambia Nasma, kwa sababu nimemwambia Nasma mimi naumwa, siwezi kutoka leo, najisikia vibaya. Na yeye akaniambia atakapofunga ofisi atakuja kunisalimia. Sasa naendaje hivi na nimemwambia naumwa? Na kweli siko poa mshikaji wangu. Rajabu akaniambia basi mimi natafuta usafiri hapa na kuja kukuchukua, kwamba unaumwa huwezi kukaa hata kwenye kibajaji. Meshack anasema nikamwambia sitafanya vizuri hasa kama naumwa. Meshack anasema Rajabu akaniambia mshikaji wangu hauko sawa wewe, wewe utakuwa ni zoba. Nikamwambia unasemaje? Meshack anasema Rajabu akaniambia utakuwa ni bwegi, kwa sababu mimi nakueleza kila kitu, kila siku nakataa. Nalipa bajaji kwa hela yangu na kuchukua. Nataka nikupeleke ukaone vitu vinavyofanyika pale. Meshack anasema nikamwambia basi sawa, chukua usafiri uje unichukue. Meshack anasema lakini Rajabu akaniambia zingatia ili mshikaji wangu, usije ukampigia simu Nasma, acha ajue unaumwa, umelala nyumbani kama mlivyoagana. Mimi nakuja hapo sasa hivi. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Time imekimbia. Time imekimbia sana. Sasa mimi naomba tukutane kesho tuweze kupata kufahamu kile ambacho Meshack anatuambia. Ndugu yetu anaitwa Meshack Rutabanzibwa. Kwa hiyo napenda sana kuzingatia jina la mtu kulitaja kwa ukamilifu wake. Kutokea Bukoba, tuko naye hapa kwa ajili ya kushare na sisi safari ya maisha yake katika simulizi hizi za Kijumbe Brand kupitia Yamenikuta ya kwake Meshack Rutabanzibwa, yale ambayo yamemkuta katika safari ya maisha yake.